Kristo Yesu ameniokoa na ametukusanya pale Kayole stage number 17. Tunapatikana kule. Sisi ni ndugu zako katika Kristo Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataiwe Mwihai. Mwathani agoshwo. Praise the Lord. Kwa hivyo leo hii Bwana ametupa neema na ametulete katika uwanja huu kwa ajili ya kuhubiri ukuu wake, matendo yake na neema yake ambayo ametaka ifikie wengine, kwamba tuwajulishe.
Nitafanyaje?
Asifiwe Yesu. So huenda Kiswahili chetu kitakuwa pengine cha kubambanya tu, lakini ujumbe tunaonena ni mkuu zaidi. Inawezekana tuongee broken English, lakini the message is not broken.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesoma maandiko hapa ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya.
Hallelujah.
Huu ni mwaliko wa ajabu na ni mwaliko ambao unatoka kwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Mwaliko unategemea yeye anayekualika. Mwito unategemea yeye ambaye anayekuita. Praise the Lord.
Hallelujah.
Unaweza itwa hata na wale vijana wa mtaani wasiokuwa na makao, wanaoishi hohehahe, na pengine utadharau mwaliko huo tu kwa sababu yeye anayekuita labda hana chochote unachoweza kuona kizuri kwake, lakini huenda kwa njia ya mwito ule anayokuita kuna baraka kubwa zaidi, licha na kwamba yeye anayekuita pengine hata anahitaji msaada kwako. Haleluya. Unaweza itwa na president, mtu aliye na mamlaka na utajiri na adhama za dunia hii, na usikie kama ni jambo la dhamana la kufurahia na la kujivunia. Ajabu ni kwamba mwito huu wa Kristo Yesu kwa wanadamu wanaoishi, wengi wameupuuza, wengi wamedharaulia mbali, wakaona ni upuzi tu, hata haimaanishi chochote kwa maisha yao. Lakini anasema nyinyi nyote msumbukao. Praise the Lord. Unaweza kuwa umezoea kubeba shida zako ukipelekea watu tu, kwa sababu ni matajiri ama ni wasomi ama ni watu wa mbali ama ukoo wako. Lakini sasa Kristo ambaye ndiye Mwokozi na mkombozi wetu amepeana mwaliko kwa wote wasumbukao. Ikiwa wewe katika dunia hii umejitosheleza, Unakidhi na kuyamudu maisha yako vyema. Pengine huu mwaliko haukufai, na labda wewe kwa fikra zako unaweza ona kwamba hauhitaji kabisa, lakini yeye anaitana na ametuleta katika mji huu kwamba tulete habari njema. Yeye yuko tayari kupumzisha wale wote wasumbukao. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakuja kujihubiri sisi, hatujakuja kuhubiri dini ama dhehebu, hatujakuja kuhubiri mafuta ya kuleta miujiza, hatujakuja kuhubiri vitambaa vya kufanya maajabu. Tumekuja kumhubiri Kristo Yesu. Anasema njooni kwangu. Kristo anakuita ndugu yangu, Kristo anakuita dada yangu, Kristo anakuita mama yangu, ya kwamba njoo wewe unayesumbuka. Unaweza kujivunia biashara, maana leo hizi na faida, lakini inaweza kuwa ni faida ya muda mfupi. Praise the Lord. Biashara hazina suluhisho la kudumu la maisha. Haleluya. Wacha niyasome maandiko hayo tena. Yamesomwa katika Mathayo
5.
11:28. Oh, nitasoma kwa Kiingereza. Come to me, this is King James Version. Come to me all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. Praise the Lord. Kiswahili Bible aliye naye asome kwa ujasiri, kwa sauti ya kusikika vizuri. Soma.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Washia mic, fungua.
Mathayo 11 mstari wa 28 nasema, NJONI kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Soma. Next verse.
29 Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Sema amen. Soma tena.
NJONI kwangu ninyi nyote
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa.
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Aha.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Praise the Lord. Watu wengine walizaliwa katika jamii ya ujambazi, ya wizi, wamefungwa na nira za wizi. Wengine walizaliwa katika familia, nakuta watu wako smart, lakini ukianza kufuatilia unakuta hao watu wana mzigo ya magonjwa ya kuwaua. Sijui nani wake alikufa kansa, nani wake yule mwingine alikufa TB, naye pia ameshikwa na TB.
Sijui baba yake na mama yake walikosana, waliwachana. Naye pia kila akijaribu kuoa ama kuolewa, inaenda kwa kitambo kidogo inasambaratika. Watu wana mizigo kwa kweli ambazo zimeshika nafsi zao. Sijui baba alikuwa na kazi, malaya akamwangusha, kazi ikaisha, hatukusoma. Sijui shosho yangu alikuwa kahaba, alipewa ukimwi akafa na ukimwi. The same person, roho ya ukahaba imekuandama. Kristo anapeana mwaliko wa bure kwamba atakupumzisha, ataondoa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Anapeana mwaliko wa kuondoa mizigo hii, anapeana mwaliko wa kukupumzisha. Inakutegemea wewe mwenyewe kwamba unachukulia vipi. Haleluya. Mizigo zingine zimekuwa kwa maisha ya wanadamu kama generation. Sijui babu ya mtu alikufa accident, naye anaandamwa na the same same thing. Sasa cha kusikitisha ni kwamba hata Kristo anapopeana mwaliko kwa watu wote ambao amelemewa, mtu aliye na mzigo hajali na hafikiri kama anahitaji kupumzishwa kwa mzigo aliyoubeba. Inua mkono juu, sema Yesu nisaidie. Praise the Lord. Anasema njooni. Kwa hivyo tumefungua ibada kwa kiwanja hiki, tutakuwa hapo kwa majira ya siku chache tu, maana inakutegemea wewe vile ambavyo utaamua. Sisi tulileta ujumbe na ndio ambao tunaulete huu sawasawa na yeye aliyetutuma. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ambiwa nunua mafuta itasuluhisha shida za nyumba yako. Unaweza ambiwa nunua mafuta ama weka hii kitu mahali fulani itazuia mashetani kukuandama. Yesu anasema njoo, yeye atakupumzisha. Haleluya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako njoo. Ambia aliye karibu na wewe, ni wewe unazungumziwa. Yesu anakuhitaji. Praise the Lord. Yesu anakuhitaji. Hajauliza kiwango cha masomo yako, hajauliza kiwango cha urefu wako, hajauliza kiwango cha mali ulio nayo, hajauliza ni watoto wangapi ulizaa. Anasema njoo wewe uliye na mzigo mzito. Haleluya. So mwaliko huu ni wa Kristo Yesu na ni kwa ajili ya yeye aliye na mzigo. So mahala popote ulipo leo hii, iwapo hii sauti inakufikia, Bwana Yesu asifiwe. Umequalify katika mwaliko huu kumjia Kristo kwa ajili ya kupata pumziko. Huu mwito ni kwa ajili yako, kwa ajili ya kuifungwa nira yake Kristo. Maana watu wamefungwa nira za damu ya ukoo, watu wamefungwa nira za dini, watu wamefungwa nira za kikabila, watu wamefungwa nira za kisiasa.
Praise the Lord. Lakini Kristo aliye juu ya siasa zote, Kristo Yesu aliye juu ya two term, Kristo Yesu aliye juu ya one term, Kristo Yesu aliye juu ya madhehebu zote, anakualika, anasema njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakualika, anasema njoo, kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Huenda one term haitasuluhisha shida zako, sielewi, ama hata kama itasuluhisha haitaondoa nira. Huenda two term itakuwako na itaondoka. Kristo Yesu ni wa milele. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kuosha dhambi za kale. Yesu anataka kupatia rehema. Kristo Yesu anataka kupatia neema, na ametumana kwako, ametumana kwako kwamba njoo, kwamba njoo, kwamba njoo, kwamba njoo. Sema amen. Kama wewe ni Mkikuyu, anasema njoo. Kama wewe ni Mjaluo, anasema njoo. Kama wewe ni Mluya, anasema njoo. Kama wewe ni Mkamba, anasema njoo. Sema amen. Anasema njooni kwangu, njooni kwangu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Vyama vingi vimebuniwa kwamba visuluhishe shida za watu. Kampuni zimejengwa ili watu wafanye kazi, wapate pesa, wasuluhishe shida zao, lakini shida zingaliko. Welfare zimetengenezwa za watu kushinda wakikutanika kila wakati ama kila end month, wakiwekeza pesa za kutumia wakati ambapo wamepatwa na maafa, wamepatwa na madhila, kwamba wakaweze kujisaidia kwa fedha hizo. Lakini Kristo Yesu anakuita leo hii, yeye aliye juu ya vyama vyote, yeye aliye juu ya welfare zote, yeye aliye juu ya kampuni zote, anasema njoo. Praise the Lord. Yesu anasema njoo, ya kwamba njoo, twende kwa Yesu mimi nawe, yatuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe. Baba asema njoo, twende, twende kwa Yesu mimi nawe, yatuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe. Baba asema njoo, njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Njoo, je, atuambia Jirani yako, mwambie Yesu ni mwema, mwambie Yesu ni mwema, mwambie Yesu ni mwema, anakuhitaji leo.
Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yes.
Mwambie Yesu anakuhitaji.
Yesu anakuhitaji.
Mwambie Yesu ana mpango mzuri na maisha yako.
Yesu ana mpango mzuri kwa maisha yako.
Mwambie Yesu ana mpango mzuri na ndoa yako.
Yesu ana mpango mzuri kwa ndoa yako.
Mwambie Yesu ana mpango mzuri na ajira yako.
Yesu ana mpango mzuri kwa ajira yako.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Uliza mtu kama amesamehewa dhambi zake.
Umesamehewa dhambi zako,
Uliza amepata ondoleo la dhambi.
umepata ondoleo la dhambi.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Unaweza kuwa na cheo ndugu yangu, lakini cheo bila Yesu ni bure. Unaweza kuwa na pesa, lakini pesa minus Jesus is good for nothing.
Yes. Yes.
Unaweza kuwa na madaraka, lakini madaraka bila Yesu ni bure.
Yes. Yes.
Sema amen. Yesu anainua vitu vinyonge. Yesu anainua vitu dhaifu. Yesu anainua vitu vilivyokataliwa. Yesu anainua vitu vilivyodharauliwa. Sema amen. Sema amen. Maisha bila Yesu ni bure.
Yes.
Hata uvae smart, hata ukuwe ulizaliwa, watu wakikuangalia wanafikiria eti ulishuka kutoka juu. My friend, hata utembee catwalk, hata upake nini, bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure. Hata uwe na biashara kubwa, hata uwe na biashara ambazo zinaingiza mabilioni, zinaingiza matrilioni, zinaingiza pesa, bila Yesu Kristo ni bure, ni bure, ni bure, ni bure. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Hata uwe na kamte, hata uwe na kamte ya kuconfuse watu.
Yes.
Oh, oh, oh,
Yeah. Yeah. Yeah.
oh.
Yes.
It means nothing. Maisha bila Yesu ni bure. Unaweza kuwa na ghorofa kubwa na ni vizuri kuwa na utajiri, simaanishi uwe maskini, but all you need to know, vitu za dunia hii bila Yesu Kristo ni bure. Biblia inasema mwili ni kama ua. Praise the Lord. Ya kwamba lile ua jani linapo kauka lile ua huwa linanyauka, na vitu zenye ulikuwa nazo zote. Kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa na mali ya ajabu na mali kweli kweli, na kukawa na maskini. Hii ni hadithi ya Yesu Kristo ya kwamba maskini alikuwa anatamani kukula makombo yanayoanguka chini kutoka kwa meza ya tajiri. Praise the Lord. Naye maskini huyo alikuwa na vidonda vingi, mbwa walikuwa na mramba vidonda, maana vinanuka kweli kweli. The Bible says at the end of the day, maskini alikufa na tajiri akafa, wote wakafa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwamba tajiri akafa na maskini pia akafa. Ambie mwenzako usikufe haraka.
Usikufe haraka.
Bwana akusaidie kuishi
Bwana akusaidie kuishi ili umjue zaidi.
ili umjue zaidi. Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu anasema kwa hadithi ile kwamba tajiri alikufa, maskini akafa. So maskini akachukuliwa kifuani mwa Abrahamu kule paradiso.
Uzima. So tajiri aliangalia akiwa kwenye mateso. Kuna sehemu mbili tofauti ambako wafu wanapokufa wanalazwa. Ndio maana wanaopenda watu hao wanaomba kila saa, mweke yule wetu pema peponi. Haleluya. Sasa tajiri aliangalia akiwa kwenye mateso, akaona yule maskini aliyekuwa mwenye mahangaiko na dhiki, aliyelambwa vidonda na mbwa, aliyebebwa kuletwa kwenye lango lake, amekaa tulivu na huku anateseka. Akapiga sauti akasema, baba yangu Abrahamu, naomba umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake katika maji ili autie kwenye ulimi wangu angaa tone moja, maana huku ninateseka sana. Praise the Lord. Abrahamu akamwambia iwezekana. Ambia mwenzako Mungu akubariki utajirike, usikuwe maskini.
Utajirike usikuwe maskini.
Lakini pamoja na utajiri utakaopewa na Bwana, mjue sana Kristo Yesu.
Mjue sana Kristo Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sasa ilikuwa vigumu. Abraham akamwambia iwezekana, katikati yetu na nyinyi huko hakuna anayeweza kutoka huko aje huko na hakuna anayeweza kutoka huko aje huko. Sasa akamwambia basi tuma aende kwa wale ndugu zangu awaelezee. Abraham akamwambia iwezekana, kuna Musa huko na manabii, wawasikize wao. Lakini tajiri akanisisi, bana, tuma Lazaro, akienda huyu mwenye alikufa wakimuona wataamini, maana watajua amekuwa huku na anajua chenye kiko huku. Akawaambia asipoamini Musa na manabii, hata akatoka mwenye amefufuka hawataamini. Uliza mwenzako, unaamini Yesu Kristo?
Naamini Yesu Kristo.
You believe in Jesus? Ama unaamini kazi yako? Unaamini gari lako? Unaamini pesa zako? Unaamini hazina yako? Unaamini cheti chako cha masomo? Unaamini kwa urembo wako? Sema amen. Kwa hivyo meza imeandaliwa, karamu imefanywa ya wewe kupumzishwa mzigo mzito wa maisha, na inakutegemea wewe mwenyewe. Unaweza decide kukataa, inakubalika, na unaweza pendezwa kusarenda ili Bwana akapate kukuhudumia. Sema amen. Kwa hivyo naomba tukaribie hapa wale wenye wako mbali, ili tukaabudu Bwana pamoja tunapotamatisha sehemu hii ya siku ya leo. Mwambie jirani yako msonge hapa kama ako willing. Wengi walikataa kumpokea Yesu, wakaenda kununua anointing oil.
Jesus.
Anointing oil yenye iko na sura ya pastor. God bless you, lakini sura hiyo ya pastor sio chapa ya Mungu. Wengi walikataa Yesu Kristo, lakini wanachoma mshumaa wakiita malaika Gabriel. Bwana akubariki, lakini si malaika Gabriel alisema njoo, ni Yesu Kristo aliyesema njoo.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise and worship, tupe worship moja kwa dakika 3 tunapoenda kuomba kwa ajili ya mji huu, tukiandaa kurudi hapa kesho ili kuhamasisha wote.
Yesu.